Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Weka mlinzi wapi? Kinywani mwangu. Mlinzi atakayezuia maneno yangu ambayo hayatakiwi kutoka nje, ambayo yakitoka yanaenda kuumiza watu, yakitoka yanaenda kujeruhi. Anamwambia Mungu, weka mlinzi azuie hayo maneno yasitoke na kwenda kuchoma watu na kuumiza watu. Na pale chini anasema mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Mngojezi maana yake chujio. Weka chujio pale. Likitaka kutoka hili naambia we subiri. Subiri kwanza, usitoke. Utatoka kesho. Utatoka kwa wakati mwafaka. Leo sasa hivi usiseme. Kwa hiyo melankoli na maneno very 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 important. Melankoli wengi wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya huduma za ndoa kwa sababu melankoli viungo vyake vya asili vina connection kubwa sana na maneno anayoambiwa, aidha na mwenzi wake au na mtu yote. Kuna baadhi ya maneno ukiyasema tu neno moja kwa melankoli linazima main switch. Kuna maneno ya melankoli ni kama ule waya huu wa main switch. Ukisema neno moja linakata waya wote, linaenda kwenye main switch na utasikia tu ta, imetrap. Neno hili moja katika zile huduma. Bwana na mwenyewe unasumbua sumbua. Kana nikako kenyewe utafikiri chelewa kunihangaisha tu. Umesema kama nini? Kakangu kama nini? Chelewa. Basi chelewa haitamtoka maisha yake yote. Na kwa sababu ni melankoli ataenda kugoogle aina za chelewa. Aone chelewa unazozungumza wewe zikoje. Hilo neno hilo wewe ulilitoa tu kwa hasira kama sanguine ambaye uweki chujio unalopoka tu. Lakini kwa sababu hujui kwamba unaishi na melankoli ambaye yuko very sensitive na maneno, neno moja tu linamput off. Kwa hiyo kesho mkijaribu kukutana zile huduma za ndoa, huyu baba hawezi tena. Kila jaribu muamshe, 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 hamna. Mwagia maji baridi, hamna. Mwagia maji moto, hamna. Kajamaa kamelala usingizi fofofo, usingizi wa kudumu. Neno moja tu. Nenda hospitali zote, sijui kunywa madawa, madawa ya Masai, madawa ya Mchina, madawa ya nini, hamna. Wote hao mimi nimeshatibu hao watu kadhaa kutoka mahospitalini, usimu Muhimbili, wapi wapi, wanaenda na bwana, huyu wewe utakunywa madawa sana. Hii kesi yako haiko kwenye madawa. Nyaya zako hizi zimeaminishwa kitu kingine. Kwa hiyo kuna confusion za akili. Kwa hiyo kaa na mshauri akusaidie kuflash out misimamo, maneno ambayo yametamkwa, yamesemwa, yamewekwa, vitu ambavyo umevihifadhi viwe flushed out uweze kurudi kawaida. Kwa hiyo wamama mnaoishi na melankoli, wababa mnaoishi na wake ambao ni melankoli, maneno kama ni mkeo, jitahidi sana kudhibiti kinywa chako, kwa sababu mke ambaye ni melankoli ukimtajia neno moja tu baya, kwisha. We naye nini, angalia kwanza tumbo lenyewe kubwa, utafikiri tumbo kama nini. Basi huyo mama hatakuja kusikia raha ya huduma za ndoa tena. Akijiangalia atakuwa anajiona kinyaa, atakuwa anajikinai kwa sababu ulimwambia tumbo lake kubwa, kwa sababu ulimwambia maziwa yake makubwa. Basi hiyo itakinai neno. Juzi wiki hii mwanzoni kwa Monday nilikuwa nafanya counseling. Siku hizi nafanyaga counseling pia za international. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko Marekani anataka counseling, kaona YouTube, kaona wapi.
Analipia, akilipia namuingiza kwenye line, tunaweka time, tunaangalia masaa ya kule na huku, nafanya kazi. Kwa hiyo Monday nilikuwa nafanya ushauri na nilikuwa namhudumia mtu ambaye yuko Denmark. Ni Mtanzania lakini anaishi Denmark. Na alisikiliza moja ya clip zangu kwenye YouTube. Sasa nataka nikuonyeshe maneno ambavyo yanaweza kuathiri for a long time. Na kitu nilichokuwa namshauri huyu mama Mtanzania anayeishi Denmark ni kitu ambacho ni maneno yaliyosemwa na baba yake mzazi ambaye yamemjeruhi mpaka leo. Alipokuwa mdogo, mwanafunzi wa sekondari, alikuwa anafeli masomo. Akifanya mtihani labda siku akifeli, baba yake alikuwa hamtii moyo. Anaenda anamwambia, wewe ndio maana una akili. Sasa huyu binti alikuwa na maziwa makubwa. Anamwambia, wewe ndio maana una akili. Akili zote zimenyonywa na maziwa hayo, zimehamia kwenye maziwa, zimetoka kichwani, zimejaa kwenye maziwa. Kichwani hamna kitu, akili zimejaa kwenye maziwa. Neno linamuumiza sana binti. Lakini sasa ndo baba akasema, akifanya mtihani tena, hebu tuone matokeo. Baba anakuja anaangalia matokeo. Ah, sasa mwanangu, hivi hakuna uwezekano wa kukamua hayo maziwa? Iko hizo akili ukazirudisha kichwani. Hayo maziwa ndio yanasababisha akili hizo zinakosekana. Kwa hiyo hilo neno la maziwa, akili zote za mtoto zimetoka akilini zimejaa kwenye maziwa. Kwa hiyo yule msichana aliyachukia maziwa, alijichukia, alimchukia baba yake, aliwachukia wanaume, na akaishi kwa shida. Alikuwa hapa hapa Tanzania, akasoma akasoma, ana struggle aende kusoma nje, yani awe mbali na baba. Na kweli akafanikiwa, akatoka nje akasoma akamaliza, mpaka sasa hivi anafanya kazi kule. Kwa hiyo anasema hivi, mimi hapa watu wamenishauri sana kuhusu baba. Baba yangu yuko hapa Tanzania, yuko Tanzania. Kila siku ananiandikia email, ananiombia misaada, wanahitaji hiki, wanahitaji, lakini mchungaji, siwezi kuambia kwa unafiki. Mimi hata kama ni kitu cha kutupia mbwa ambacho ningemrushia mbwa ale, siwezi kumpa hicho kitu ya babangu. Kitu ambacho ningeweza kumpa mbwa siwezi kumpa babangu. Hawezi pata senti yangu. Sasa kila siku baba ananiandikia, mara nyumba inavuja, mara sisi tunahitaji nini, mwanangu, mwanangu. Mimi nashangaa, unaweza kuwa na mtoto ambaye akili zimejaa kwenye maziwa akakusaidia hela. Mtoto ambaye akili zimehamia kwenye maziwa akakujengea nyumba. Wapi na wapi? Hilo neno baba alilisema zamani wakati mtoto yuko form 1. Hiyo ni issue za form 1 mpaka form 4. Ndio maneno hayo. Lakini uhalisia, utendaji wa hayo maneno yanaishi sasa hivi. They are very live now. Sio kule, sasa ni mama, sio mtoto, ni mama, ni mtu mzima, ana kazi, ana maisha yake, lakini I don't need a father. Simtaki baba. Simtaki baba. Sasa anaweza akawa ni baba, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni nani? Maneno. Maneno kwa melankoli ni kitu very sensitive. Kwa hiyo be very careful, be very careful unapodili na mtu ambaye ni melankoli. Maneno kwake ni sumu kubwa. Na jambo la sita, mume au mke ambaye ni melankoli ana hisia kali za asili, akiumizwa na jambo anaumia kweli kweli, na akifurahishwa na jambo anafurahi kweli kweli. Namba 7, mume au mke mwenye haiba ya melankoli ni rafiki mwaminifu sana kwa wachache anaowakubali na hapendi kutengeneza marafiki wengi. Kwa hiyo melankoli hana marafiki wengi, ana marafiki ambao ni very few. Akiwakubali hao anajimwaga na kujiachia, anakuwa very committed kwa marafiki zake, lakini lazima wawe wachache sana na hataki marafiki wengi. Na jambo la 8, mume au mke ambaye ni melankoli hapendi mambo ya kuendeleza undugu, anapenda kujizamisha zaidi kwa mkewe na watoto wake tu.
Hajali sana mambo ya ukoo. Mambo sijui ndugu ndugu, sijui nani nani njoo, sijui nani nani kaweka hapa, wewe nitakutafutia kibarua. Melankoli yuko very systematic. We nani? Mimi anko, shida yako nini? Nimekuja tu. Melankoli hataki kuja kuja tu. Unakuja kufanyaje? Unakuja kufanyaje? Nimeona tu nije kujisikilizia. Kujisikilizia ndo nini? Kujisikilizia ndo nini? Fafanua. Anakuwa kama polisi. Yaani kukaa kwa ndani ya nyumba ya melankoli kama vile ujaze fomu ya polisi, kama vile fomu ya kuombea visa na kwenda Marekani, ndio unaeleza utakaa siku ngapi na misheni zako zitakuwaje. Unapokuwa umekaa hapa, nauli za daladala utakuwa unatoa wapi? Mchana utakuwa unakula wapi? Mpaka unaona maswali kama polisi. Ndio melankoli. Melankoli hataki ndugu, hataki sijui ukoo ukoo, sijui vikao vikao, sijui vya nini, tulisomaga shule moja, tuliosoma sekondari, sijui melankoli hataki hiyo. Anataka awe na ka community ambako ni very small, watu wachache tu. Wengine wote kila mtu akae makwenu, kila mtu akae kwao. Lea watoto wako, lea ndugu zako. Usilete ndugu zako kwangu. Mimi nimekuoa wewe, mimi sijaoa ukoo. Kaa na ukoo wako kule, waambie ndugu zako wakija hapo wanakuja kusalimia na ni siku mbili tu, sio kusalimia miezi mitatu. Melankoli. Kwa hiyo ukiwa naishi na melankoli ujue hilo. Put it in mind. Sanguine yeye anataka kila mtu aje. Melankoli hataki kila mtu. Na jambo la tisa, mume au mke mwenye haiba ya melankoli ana uwezo wa kuangalia vikwazo kwa makini vya miradi, mradi wowote ambao unawafanyia kazi, jambo ambalo huwa linamfanya asiweze kuanzisha mradi mpya kwa urahisi. Kwa sababu kabla hajafanya kitu anajiuliza haya maswali: hii kitu italipa? Hii kitu itafanikiwa? Anajaribu kuchungulia kesho kutwa itakavyokuwa. Sanguine anaangalia leo leo ilivyo leo na anataka ifanyike kwa leo leo inavyoonekana. Sanguine melankoli haangalii sana leo, anaiangalia leo alafu akifananisha na kesho kutwa itakuwaje. Hata kama ni kitu ambacho kitamnufaisha leo lakini kitamkwamisha kesho kutwa, anakiachia mapema ajiingize, kwa sababu anachungulia mbele. Na jambo lingine tunasema hakuna kundi lolote la haiba ambalo linaweza kufikia nguvu za kundi hili linapokuwa limejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu chochote melankoli akikusudia kukifanya atakifanya kwa moyo wake wote. Kwa melankoli ni wagumu sana kumpokea Roho Mtakatifu. Mara chache sana wanatumiwa na Roho Mtakatifu. Lakini melankoli akifika kwenye pointi hiyo sasa, akamjua Mungu, akamkubali Roho wa Mungu aingie na amtumie, akafika mahali pa acceptance, hakuna kundi lolote katika makundi yote manne ambalo linaweza likaifikia commitment ya kiroho ya melankoli aliyeamua kujizamisha kwa Mungu. Hamna. Sanguine haingii, koleriki haingii, phlegmatic haingii. Kundi ambalo lina uwezo wa kufanya commitment za mambo ya kiroho kwa nguvu kubwa na kwa moyo ni melankoli. Melankoli akiamua kutoa, anatoa kweli. Akiamua kuomba, anaomba kweli. Lakini mpaka aje afike kwenye maamuzi hayo, tamchukua muda mrefu sana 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 sana. Na kama wewe ni mtu wa kukata tamaa, utakata tamaa kwa haraka sana kwa mtu kama melankoli, kwa sababu hatakupa dalili zozote za matumaini za mwanzo. Lakini akielewa maono yako, akielewa vision yako, atafanya mambo makubwa sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.